Kumekuwa na andiko ambalo linasambaa katika mitandao ya kijamii ikidaiwa kwamba limeandikwa na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Joseph Mbilinyi. Andiko hilo limezua gumzo na taharuki kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Andiko hilo linasomeka hivi: Chadema tumekimbia uwanja wa uchaguzi mkuu kwa woga, na badala ya kupambana na mfumo tuliozoea kuupinga, tumegeuka kuwa mashine ya kuvishambulia vyama vingine vya upinzani. Hii ni aibu ya kihistoria na fedheha isiyosameheka kwa chama kinachodai ni kinara wa demokrasia, lakini kimeishia kuua mshikamano wa upinzani na kuonesha unafiki wa kisiasa. Andiko hili limekuwa likisambaa katika mitandao ya kijamii na ikidaiwa kwamba kuna vyombo pia vimekuwa vikisambaza taarifa hii. Kuna jambo ambayo imeandikwa hivi: Sugu aibua mjadala, Chadema imekimbia kupiga kura, inashambulia upinzani. Lakini kuna Mwanahalisi, lakini pia kuna Mwananchi imeandikwa Sugu, Chadema imekwepa uchaguzi, sasa inavuruga mshikamano wa upinzani. Jamii Check kupitia jukwaa lao wamepitia ukweli wa taarifa hii na kubaini haya. Wao wanasema taarifa haijachapishwa na Mwananchi wala haijachapishwa na Jambo TV. Taarifa hii wala haijaandikwa na Mheshimiwa Sugu. Wao kupitia jukwaa lao wameandika, kupitia utafutaji wa maneno muhimu, Jamii Check imejidhihirisha taarifa inayosambaa mtandaoni ikidai kuwa Joseph Mbilinyi amesema Chadema wamekimbia uchaguzi mkuu kwa uoga, wamegeukia kukishambulia vyama vya upinzani. Si ya ukweli, kwani andiko linanukuliwa halijaandikwa na Mbilinyi. Vile vile grafu zinanukuu andiko hili ni za kugushi, kwani hazijachapishwa na vyombo hivyo, bali wapotoshaji wametumia utambulisho huo kusambaza taarifa sio ya kweli. Jamii Cheki wamepitia ukweli wa taarifa hii, ukweli wa andiko ambalo linasambaa katika mitandao ya kijamii ikidaiwa limeandikwa na Joseph Mbilinyi, lakini andiko hilo halijaandikwa na Joseph Mbilinyi na wala vyombo vya habari ambavyo vimesambaza taarifa hizo sio za kweli, kwamba vyombo hivyo havihusiki na taarifa hiyo. Jamii Cheki kupitia jukwaa lao wamebaini haya. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.